Habari zenu wapendwa, niko mara nyingine tena, karibuni katika kipindi changu. Basi kama wewe ni mgeni katika kipindi hiki, katika vipindi vyangu, basi usiondoke bila kubonyeza alama neno subscribe, kulike, kucomment na kushare. Lakini kama ni mwenyeji nasema karibu tena na tena na tena. Kama kawaida siku zote nakwambia mambo mazuri yanakuja. Leo tena nimeleta jambo zuri hili hapa linalohusu ndoto ya kuota matope. Kwa nini tunaota matope? Matope yanakusumbua. Inaweza kuwa kwa aina tofauti. Inaweza ikawa unayakanyaga, unayashika, umejipaka, upo ndani ya matope unaogelea, katika aina tofauti. Kwa hiyo leo tutaenda kuangalia kwa aina tofauti tofauti. Basi mpendo wangu, kama umeshawahi kuota au umeota kuhusu matope, kwa kawaida kuota matope ni ishara kwamba akili yako ambayo haiwezi kutulia, labda umechukua hatua unajuta, ambayo inaathiriwa na aina fulani ya dhambi ambayo unaijutia. Hautaweza kulala vizuri mpaka utakapo suluhisha jambo hilo. Wapendwa wangu, ndoto ya matope ndani ya nyumba. Kwa hiyo tutaanza kutafsiri taratibu kulingana na aina. Ndoto ya matope ndani ya nyumba, ikiwa matope yanaonekana katika nyumba yako sasa, wewe mpendwa wangu, basi jua barabara, yani iwe katika mazingira au barabara ya nyumbani unayoishi. Hii ni ishara kwamba uko tayari kukabiliana na vizuizi ambavyo maisha yatakupatia. Ndipo utaona matope nyumbani au maeneo ya sehemu unayoishi. Lakini tena kuota ndoto ya kuunda vitu kupitia matope, yani kufanya kama mfinyanzi, unaunda vyungu, unaunda vitu kupitia matope. Hii ni ishara kwamba una kipaji cha kuunda vitu, sababu udongo unatumika kuumba vitu. Kwa hiyo ndani yako una ubunifu. Hivyo basi unaarifiwa kuwa wewe ni mbunifu. Pia inamaanisha kwamba unapenda changamoto mpya na kwamba una shauku ya kuweza kuleta vitu vipya ulimwenguni. Ndipo utajiona kama wewe unafanya ufinyanzi. Lakini tena pia mpendo wangu, ikiwa unaota madimbwi ya matope, yani unaota madimbwi ya matope sasa na maji machafu. Hii basi inahusisha masuala ya kujithamini na ishara isiyo na shaka ya kutokujiamini. Lakini pia tena mpendo wangu, ndoto ya mvua ya matope, unaota kuna mvua ya matope katika hiyo njozi yako. Sasa kama utaota maji meusi zaidi, ndivyo unavyoweza kuwa na shida zinazohusiana zaidi. Ikiwa mvua inanyesha na ishara itakuwa nzuri. Lakini inamaanisha hivyo basi maji hatimaye yatayeyusha matope. Kwa hiyo inakuwa na maana mbili hapo. Lakini tena mpendo wangu, tope linaingia ndani ya nyumba yako. Picha ya matope inayoingia nyumbani mwako katika njozi inaweza ikasababisha wasiwasi. Inaweza kumaanisha mvutano wa kifamilia au marafiki. Ikiwa unabishana sana na watu wa familia kama wazazi, watoto, mwenza wako, basi akili yako inaweza kukwambia hufanyi vizuri na hii itakuzuia kulala kwa amani. Kwa hiyo ukiota tope linaingia, basi inakuwa inamaanisha hivyo. Kuota kwamba maji masafi yanaondoa matope. Yaani unaota kuna maji masafi ambayo yanasaidia yale matope kuondoka. Basi mpendo wangu, hii inamaanisha kwamba kwa upande mwingine ukiona jinsi maji safi yanaondoa matope kutoka kwa barabara unayoishi, nyumbani kwako au jiji, hata kutoka ndani ya nyumba yako, inahusiana na ukweli kwamba hata ikiwa una shida Unawakabili na unawashinda maadui zako, na pia inaharifu au inakupa ishara kwamba ni mafanikio. Ndio utaona tope na maji safi yanaondoa sasa lile tope. Kwa hiyo hiyo ni kama ishara ya mafanikio kwa upande wako. Basi mpendo wangu, kama wewe ni mgeni, narudia tena siku zote, kama wewe ni mgeni, usiondoke bila kubonyeza alama neno subscribe, kulike, comment na kushare. Narudia tena na tena na tena, jamani, usiondoke bila kubonyeza alama neno subscribe kama ni mgeni. Kama tayari umesha subscribe, basi asante sana. Na sipendi kuwa na maneno mengi sana, nachosema tu mambo mazuri yanazidi kuja, nitaendelea kukuletea mambo mengi. Kama kuna ndoto yako ambayo ishawahi kukutatiza, basi rudi katika vipindi vyangu vya chini. Kuna mambo mengi sana nimefundisha, mambo ya njozi, mambo ya vitu vingi sana sana sana. Usivikose. Kama kuna kitu kinakutatiza, kama kuhusu ndoto, kuhusu vitu mbalimbali, unaweza ukaniachia comment, nitakujibu kwa wakati. Kama sitokujibu basi nitakupa namba yangu ya WhatsApp, utanitafuta kwa WhatsApp na utanieleza nini kinakutatiza. Basi wapendwa wangu, karibuni sana na wakaribisha katika kipindi kijacho. Asante.